Tafuta. Hicho ni muhimu, lakini sio hicho peke yake tunachokitafuta. Hicho tunataka kikusaidie ili yale malengo ya ndoa yaweze kutimia. Yaani hicho cha utulivu kitokee ili kikusaidie malengo ya ndoa au yale aliyoyakusudia Mungu kuhusiana na ndoa yaweze kutimia. Kwa sababu liko kusudi la Mungu kuhusiana na ndoa. Liko kusudi la Mungu kuhusiana na ndoa. Wengi ulimwenguni wanategemea ndoa yako. Kuna kitu ambacho kinatakiwa kipite hapo kwa ajili ya ulimwengu, kwa ajili ya dunia. Huwezi kuelewa, huwezi kukiona unless otherwise Roho Mtakatifu ameanza kukupa ufunuo na umeweka muda wa kutosha kujifunza kuhusiana na ndoa. Hapo unaweza ukaelewa hiki ninachokuambia. Kwa sababu mwingine ukisema hivi anajaribu kuangalia anafanya nini, anaona hana impact yoyote, hana chochote anachokifanya ambacho anaona kinaweza kugusa mtu mwingine. Wakati huo anaona yeye ndo anahitaji msaada kutoka kwa watu wengine. Ipo siri kubwa sana, na siri hiyo hatuwezi kuijua leo, lakini ninakwambia yako yaliyofichwa, ipo siku haya yote yatafunuliwa. Vipi kwa mfano siku ya mwisho unapata aibu kwa sababu kutakuweko na kutukuzwa na kuna watu ambao watapata aibu ya milele. Ndivyo Biblia inavyosema. Sio aibu hizi unazozijua za kawaida hizi ambazo watu leo unapuuzia, lakini utapata aibu ya milele, Biblia inasema. Vipi kwa mfano unapata aibu ya milele alafu unaambiwa ni kwa sababu tu hukuichunga ndoa yako. Na unaona wazi kabisa sawa kulikuwa na matatizo, lakini kabisa siku hiyo utaona kulikuwa na uwezekano mimi wa kupigania, kulikuwa na uwezekano mimi wa kufanya 1 2 3, kulikuwa na uwezekano mimi wa kuvumilia, kulikuwa na uwezekano wa kuomba, kulikuwa na uwezekano wa kujifunza na nikafanya 1 2 3 ili nipate heshima. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo mimi nakuombea kwa Mungu, lakini sisi sote tuombeane, na mimi pia najiombea kwa Mungu kwenye hili eneo, kwa maana ya kwamba naweza nikahubiri sana, lakini kama kwenye ndoa yangu hakujakaa vizuri ni aibu tu, na wala Mungu hawezi kuwa na furaha. Haleluya, hawezi kuwa na furaha. Kwa hiyo hata yanapotokea changamoto ni kwa sababu iwe ni bahati mbaya kwamba changamoto hazikosekani, ninyi sio malaika, lakini zisiwe zile changamoto za nimeamua liwalo na liwe, bora ndoa ife tu, mimi nimeamua nitakuwa 1 2 3. Iwe bahati mbaya, ni udhaifu wetu sisi kama binadamu, hayo yanatokea. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Ndio maana nimesema unapoingia kwenye ndoa, hauingii kwenye ndoa kwa sababu unataka uende tu ukapate raha. Unaenda kutumika. Unaenda kutumika. Laiti ungelijua ni nafuu usingeingia kwenye ndoa. Na wala hakuna mtu ambaye angekuhukumu kwamba kwa nini hujaingia kwenye ndoa. Kwa sababu kuamua kutokuolewa sio dhambi. Sio dhambi, wala kuamua kutokuoa wala sio dhambi. Paulo anatuonyesha hivyo kwamba aliamua kutokuoa. Sio kwamba Mungu alimwambia usioe. Yeye aliamua. Aliangalia tu mazingira akaona, nikiishi kwenye mazingira haya nikawa kwenye ndoa, ndoa itanibana kwenye hiki na hiki, mimi nina uwezo wa kumudu hili jambo. Akakaa hivyo. Na Mungu anambariki na tunajifunza vitu kutoka kwake. Lakini sio kuingia kwenye ndoa alafu kusema ndoa imenishinda. Haitakiwi iwepo hiyo ndoa imenishinda. Haitakiwi kwa kila mtu. Sasa kila mtu akiwa na ufahamu wa namna hiyo, mwanaume akasema no, ndoa haiwezekani kanishinda. Mwanamke anasema nitafight, ndoa haiwezi kunishinda. Kuanguka kwa ndoa kutatoka wapi? Kuanguka kwa ndoa kutatoka wapi? Lakini kwa sababu mioyo yetu ni miepesi sana, lakini pia tunampa nafasi kubwa sana shetani, na kwa sababu hatuweki muda mwingi sana wa kujifunza kwenye hili eneo. Nikiwa mwalimu naweka muda mwingi sana wa kujifunza namna ya kuwa mwalimu mzuri wa kuwafundisha wengine. Nikiwa mwinjilisti najifunza namna ya kuwahubiria wengine waje kwa Yesu. Nikiwa kiongozi najifunza sana namna ambavyo nitawaongoza wengine, lakini hatunaga muda wa kujifunza kwa habari ya ndoa. Hatuna huo muda.
Na kwa sababu nilikwambia, nilisema ili eneo ni eneo pana, linabeba dunia ili eneo, ulimwengu unabebwa na ili eneo, ili eneo wakati wa baadaye wa Mungu, sio wa watu, wa Mungu. Mungu ameamua kuupa wajibu ndoa ibebe wakati wake wa baadaye. Kwa hiyo anaposema utukufu wa nyumba hii wa mwisho ni mkubwa kuliko ule wa kwanza, lakini anapotuambia kwamba Mungu anatuchukua kutoka utukufu hadi utukufu, utukufu mdogo hadi mkubwa, eneo ambalo Mungu amelikusudia kuproduce kitu cha namna hiyo ni ndoa yako. Kwa hiyo ukipewa wito wa ndoa ni umeheshimiwa. Kwa hiyo usishindwe kirahisi, usishindwe kirahisi. Mabaya hayataacha kuja, yatakuja, yatakuja. Magumu hayataacha kuja, yatakuja. Kwa sababu kwenye eneo lolote, mtu wa Mungu, magumu yanakujaga tu. Yaani hata ukiamua kwamba okay, mimi naachana na mambo ya ndoa, naenda kwenye biashara, utakutana tu na magumu pia huko kwenye biashara. Ndio maana kuna wengine wameamua kuzira, sifanyi tena biashara. Kuna wengine wameamua kuzira, silimi tena, kwa sababu nimelima matikiti yote yameharibika. Nimelima mahindi, nimelima nyanya zimekataa, silimi tena. Ameamua kuzira. Kwa hiyo mimi naendelea kusisitiza lile neno langu nililolisema. Sikudanganye mtu. Unahitaji moyo mkubwa, moyo mgumu, lakini pia unahitaji uvumilivu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji uvumilivu. Yaani hayajakaa vizuri, pigana, vumilia mpaka yamekaa vizuri. Usidanganyike kwa kuangalia ndoa za wengine alafu ukaona kama wenzangu wana raha sana, mwenzangu alipatia sana kuolewa, mwenzangu alipatia sana kuoa. Usione hivyo. Wanayo na wenyewe ya kwao, na wenyewe hawajui unayokutana nayo wewe, unless otherwise labda umewapa nafasi ya kuwaambia, lakini hawajui yale ambayo na wewe unakutana nayo. Inawezekana na wewe unayesema ninatamani ingekuwa kama ya yule, inawezekana na yeye anasema natamani ingekuwa kama ya yule. Kwa sababu huku kwenye ndoa hili jambo tumejitahidi sana sisi wanandoa kulifanya ni jambo private. Yaani kulifanya wengine wasiingilie. Tumehubiri sana hivyo. Usiwaambie watu, usiwaambie watu, usiseme kwa ndugu zako, usiseme hivi. Kuna mwingine hata ndugu zako hawajui chochote kuhusiana na wewe na ndoa yako. Kuna mwingine ndugu zako wote wanajua, yaani hata wale ambao hawana ndoa wanataka kukushauri ndoa yako iko iweje. Hata wale ambao wameshindwa maisha, mlevi anashinda kwenye pombe, na yeye anataka akushauri ndoa yako iweje. Fahamu kwamba ndoa ni ya watu wawili. Haleluya. Ndoa ni ya watu wawili. Kwa hiyo mna uwezo wa kuyamaliza mambo yenu mkiwa wawili. Na mnayamalizaje? Mruhusuni Roho Mtakatifu awe center, awe kitovu cha ndoa yenu. Mruhusuni Roho Mtakatifu. Nimekwambia hakunaga bingwa wa ndoa, hayupo. Hayupo. Hayupo bingwa wa ndoa. Hayupo. Kila mtu ana ya kwake anayokutana nayo, anajua namna ya kuyamaliza. Mungu amempa neema, na ndio maana unamuona ana raha, anacheka na mwenzie, ni kwa sababu wanajua namna ya kuyamaliza mambo yao. Mimi kama sicheki kwenye ndoa yangu ni kwamba nimeshindwa kuwa na hekima namna ya kuiendesha hii ndoa ili nijue namna tunavyoweza kuimaliza. Haleluya. Jana tumepata nafasi ya kuombea eneo moja muhimu sana ambalo natamani kila mtu apate nafasi endelea kuomba. Kuna watu mmeona ishara hapa, kuna watu haujaona ishara yoyote. Isikusumbue. Kwa sababu tulichokuwa tunafanya, tulikuwa tunafanya kitu cha kiroho. Kitu chochote cha kiroho tunakifanya kwa imani. Hujakiona katika mwili, achana nacho. Haimaanishi kwamba huko rohoni hicho kitu hakijafanyika. Kimefanyika na Mungu anajua na Mungu anakusaidia. Haleluya. Haleluya. Sasa tuendelee kusogea mbele. Nataka nikuonyeshe. Kumbuka tulikuwa tunazungumza kwamba kila mmoja ajue wito wake.
Kila mmoja ajue wito wake katika wito huu unaoitwa ndoa. Sasa, kwenye ndoa ndipo mahali pekee pazuri ambapo Mungu ameweka balance ambayo kila mmoja anatakiwa kuifuata. Yaani kila mmoja anatakiwa ajithibitishe kwenye hiyo balance ambayo Mungu ameiweka. Ili ujue kwamba una perform vizuri kwenye ndoa yako, ni lazima ujipime kwa balance ambayo Mungu ameiweka. Kuna mizani ambayo Mungu ameiweka kwenye ndoa. Hiki ndo kitu cha ajabu sana. Unaweza ukawa huko kanisani usijue unavyo perform. Usijue. Lakini kumbe unafanya sana sana pakubwa mno. Lakini hakuna anayekuambia kwamba wewe unafanya sana. Lakini kumbe wewe ulichopewa kufanya unakifanya kwa uaminifu mkubwa. Wewe mwenyewe hujui. Inawezekana na wanaokuzunguka viongozi hawajui, watu wa karibu na wewe hawajui, lakini kwenye ndoa hii ni balance and check ambayo Mungu ameiweka. Balance hii ni hivi kwamba kila mtu amempa wito wake. Mwanaume Mungu amempa wito wa kupenda, kupenda, na nikakueleza nikasema upendo kwenye ndoa ni wito, unaitwa kumpenda. Ukisema nina wito mwanaume wa kuoa, maana yake una wito ndani yako wa kupenda. Wa kupenda sio kwa sababu ya hisia tu, kwa sababu hisia kuna wakati huwa zinaisha. Kuna wakati kwenye ndoa kunakuwa na fujo nyingi. Shetani anafanyaga fujo nyingi sana kwenye ndoa. Hizi fujo wakati mwingine zinapelekea ile hisia uliokuwa nayo inapotea kabisa. Ile feeling uliokuwa nayo kwa mume wako inapotea kabisa. Ile feeling na hisia uliokuwa nayo ya upendo, ile kumpenda huyu mwanamke, inaweza ikapotea kabisa kwa sababu ya magumu ambayo mnakutana nayo. Na kwa sababu hisia Mungu hajamuumbia mtu kwamba ndio uwe kiongozi wake. Mungu hajatuita tuongozwe kwa hisia. Lakini Mungu amempa huyu mwanaume uwezo wa kupenda. Wa kupenda. Haumpendi mke wako kwa sababu anafanya vizuri, lakini unampenda mke wako kwa sababu una wito huo, na ni sharti kwamba umpende. Na haumpendi kwa sababu unajilazimisha. Ni kitu ambacho Mungu ameweka kiko ndani yako, unatakiwa ukiamshe kifanye kazi, kiko ndani yako. Unaamua tu kwamba okay, ninajua nimeitwa kupenda na nitapenda. Lakini mwanamke pia amepewa wajibu wa kutii. Amepewa wito wa kutii. Wito wa kutii ni balance and check. Ili mwanamke ajue ana perform vipi kwenye ndoa yake, ni lazima ajipime kwenye haya mambo. Na hili ni neno la Mungu. Na ni moja kati ya vitu ambavyo wanawake hawapendi sana kusikia hili neno. Hawapendi sana kusikia hili neno. Kwa sababu pia wanaume tumelitafsiri vibaya hili neno. Hili neno kutii, mwanamke anatakiwa kutii kwa kila jambo, Biblia inasema. Wanaume tumeshindwa kulitafsiri vizuri. Sisi hili wanaume tumelichukua kama vile ule utii unaotakiwa kuwepo kati ya bosi na mfanyakazi wake. Ndio utii huo ambao tunataka kuuona kwa mwanamke, kitu ambacho sio hivyo. Mimi nitakupa tafsiri hapa, na ndio maana wenzetu kwenye Kiingereza lugha yao ni pana, ina maneno haya tofauti tofauti na sisi tuna neno moja tu, utii. Na ndio hiyo sasa tunasimama mwanamke tii, tii, yani kwa maana ya kwamba unatakiwa, yani kama vile ambavyo mtumwa anavomtii master, ndio hivyo hivyo mwanamke naye anatakiwa atii kama mtumwa. No, mwanamke hatakiwi kutii kama mtumwa. Hatakiwi kutii kama mtumwa. Takuonyesha hapa sio muda mrefu. Lakini pia hili neno kupenda kwa wanaume ni gumu sana. Ni gumu sana. Ni rahisi sana kulisema. Neno upendo ni rahisi sana kulisema, lakini hakuna kazi ngumu kama kazi ya kupenda. Kwa nini hawa watu sasa kuna fujo hapa katikati? Kwa sababu huyu anayetakiwa kupenda ni anatakiwa kumpenda mtu ambaye Wakati mwingine hana mpango wa kupendwa au hastahili upendo huo. Yaani kutokana na huyu mwanaume anasema kutokana na yale ambayo ananifanyia huyu mwanamke hastahili. Nampendaje mwanamke anayenifanyia haya? Nampendaje? Nampendaje mwanamke ambaye anionee huruma? Nampendaje mwanamke ambaye hanijali mimi mume wake? Nampendaje? Kwa hiyo sisi upendo tulionao kwenye ndoa ni kwa sababu mara nyingi, nisikilize, mara nyingi ukiona mwanaume anampenda sana mke wake ni kwa sababu kuna kitu fulani ambacho huyu mwanamke anaofa, anatoa. Hicho kitu hakipo, huwezi kuona huu upendo wa huyu mwanaume. Hiyo ndio changamoto ambayo neno la Mungu linatutaka tubadilike hapo. Tunataka kuzilinda ndoa zetu, lazima tubadilike hapo, kwa sababu kuna wakati hicho ambacho unakitaka kwa mke wako utakikosa. Je, utaendelea kumpenda? Sasa ili ufanikiwe kwenye hili, sio swala tu la hisia kukaa tu kusema okay, nitampenda. Ingia shule. Unatakiwa kujifunza kuingia shule. Kuingia shule. Ndio maana Roho Mtakatifu mara nyingi anatuhamasisha kwenda shule kujifunza. Niliwaambia nikasema, umewahi kujiuliza swali, mtu anakaa shuleni anasoma miaka 26. Miaka 26 ili awe muhasibu, miaka 26 ili awe mwalimu akafundishe wanafunzi. Na katika hiyo miaka 26 anafanya kazi miaka sio zaidi ya 30, ni miaka 20 hadi 25 anatakiwa kustaafu. Lakini anakomaa miaka 26 anasoma. Anasoma. Lakini hajawahi kwenda hata kozi ya mwezi mmoja ya ndoa. Tena mwezi mrefu, hata ya wiki moja ya ndoa hajawahi. Alafu hicho ni kitu muhimu kinachoendesha maisha ambacho Mungu amekibebesha wito mkubwa kuliko kawaida. Hata kozi ya wiki hajawahi kwenda. Na nikawaambia watu nikasema, hata yale mafundisho ambayo tunafundishwaga tunapoenda kwenye harusi yale, yaani kipindi hicho huyu bwana harusi na bibi harusi wala haelewi. Kwa sababu huyu bwana harusi yuko busy anawaza michango hawajalipa, ndio mchungaji yuko busy sasa anafundisha ndoa mkapendane. Huyu kama tu anachelewesha, ngoja tu tukamilishe. Na ndio maana wachungaji nao wana akili, wameweka mafundisho siku mbili, wana akili. Kwa sababu angeweka mwezi mzima, mimi ninakwambia kuna wanandoa wasingetokea kwenye mafundisho. Kwa sababu anachowaza huyu mwanamke, anawaza shela litakuwaje, anawaza fundi aliyeenda kushona shela hajashona vizuri, anawaza kwenye kukodisha shela, anayekodisha anasumbua, anawaza hivi shela nitakalovaa litakuwa na kikopeko cha mbele au cha nyuma, alafu wewe ndo uko bize. Ndoa ni upendo, hawezi kudaka kitu ambacho unasema. Hili ni darasa ambalo mtu mwenyewe binafsi anatakiwa kulitafuta, a personal, as personal. Mtu binafsi alitafute kwa kupenda. Kwa kupenda alitafute, asome, ajifunze. Na hata wengi wanapojifunza huwa wanajifunza kwa watu walioshindwa. Kwa sababu umo kwenye mitandao humu inategemea we mwalimu wako ni nani. Yaani ili tujue inategemea mwalimu wako ni nani. Umo kwenye mitandao humu kuna siasa nyingi sana. Kwenye mitandao humu wako wengine wanatafuta likes. Kuna wengine huku wanatafuta viewers. Yaani watu watakao watazama. Ndio mitandao ilivyo. Anatafuta viewers wengi, apate watu wengi wa kumtazama. Sasa angalia atakachosema. Mara nyingi atasema kile ambacho kinagusa mioyo ya watu. Kinagusa mioyo ya watu. Ukitaka upate watazamaji wengi wanaume kwenye peji yako, wewe waponde wanawake. Waambie wanawake ni wakorofi, hawasikilizi, wana kiburi, wanapenda hela, wanafanya hivi. Utapata wanaume likes wengi sana na comment nyingi kweli kweli. Waambie baba, yani hili ndio neno la Mungu, yani hawa hawasikii. Nenda kwa mwanamke pia na yeye hivyo hivyo, aseme aponde wanaume, wanaume ni wabaya, ni wakatili na nini, atapata views nyingi kuliko kawaida. Sasa inategemea wewe una mwalimu gani kwenye mtandao unayemsikilizaga. Lazima uchague Walimu unaowasikiliza. Vinginevyo utaharibu ndoa yako. Na kwa sababu maneno mabaya huwa yanaharibu tabia njema, ndivyo Biblia inavyosema. Ndio maana anasema jihadharini mnavyosikia. Jihadharini mnavyosikia. Vile unavyosikia ndivyo na wewe huku ndani kuna kitu kanatengenezeka. Yes, ila kweli. Ila kweli. Yaani automatically tu unajikuta na wewe una change, unakuwa hivyo. Usimwamini mwanaume, ghafla tu na wewe unajikuta tu hutaki kumwamini mume wako. Usimsikilize mwanamke, usimpe mwanamke anachotaka, ghafla na wewe unakuta unabadilika tu huku taratibu taratibu. Haleluya. Haleluya. Yaani wanawake, mwanaume usipomfanyia hivi ataenda kutafuta mwanamke wa nje. Hivi ndivyo kitu wanaume wanapenda. Ya safi. Mke wangu angeona hiki, angekuwa na hofu kwamba nitaenda kutafuta mwanamke wa wapi? Kitu ambacho sio kweli. Haijalishi anafanyeje, hiyo akili ya kutafuta wa nje haitakiwi kuwepo ndani yako. Yaani anafanya nini mke wako? Halitakiwi kuja wazo ndani yako la kutafuta wa nje. Yaani hata ukimsikia mtu anazungumza hayo, anagusa lile ambalo mke wako ndo anakusumbua. Yaani huku ndani anaamsha moto wako wa kweli kweli, ila hili ni kweli, hili ni kweli. Piga chini maneno kama hayo. Kwa sababu mazungumzo mabaya huwa yanaharibu tabia njema. Na tabia huwa haiharibikagi haraka. Hauwezi kujua kwamba tabia inaharibika, lakini ni taratibu. Kwa nini Mungu ameweka hii balance sasa? Kwa nini Mungu ameweka hii balance ya huyu awe na upendo? Na kwa sababu tunajua kwamba mwanaume ana nguvu. Kama tunajua kwamba mwanaume ana nguvu, amepewa wajibu mkubwa pia. Tunasema mwanaume ni kichwa, amepewa wajibu mkubwa pia na wajibu muhimu sana ndani yake wa kumpenda huyu mke wake. Kama Kristo alivyolipenda kanisa, alivyolipenda kanisa kama mwili wake, akalitakasa, akalisafisha kwa ile damu yake na ile kweli, akajitoa kwa ajili yake. Anasema vivyo hivyo mwanamume imempasa kumpenda mke wake. Sasa jaribu kuangalia Kristo alitutafuta tukiwa wapi, kwenye mazingira yapi? Sisi wengine si ni wale wa kuanguka, kuinuka, kuanguka. Mwenyekiti hajui sawa, lakini ndio hivyo hivyo, kuanguka, kuinuka kesho, hivyo hivyo, hivyo hivyo, kuchechemea, ukiwa kanisani wa moto, ukiwa nyumbani wa baridi kama samaki aliye kwenye friji. Hamna kitu. Lakini bado Yesu anakupenda, anajitoa kwa ajili yako. Bado Yesu anaachilia upendo. Ndio hivyo hivyo na sisi tunatakiwa kufanya. Lakini pia kwa mwanamke iko hivyo. Unajua kwa nini Mungu ameweka hii balance? Kwa sababu kwanza ndoa ni eneo ambalo watu wawili wanaotoka kwenye jamii tofauti, mazingira tofauti, jamii tofauti, mazingira tofauti, utamaduni tofauti kabisa, wanatakiwa si tu wakae pamoja, kwa sababu tunaokaa nao pamoja ni wengi, si tu pamoja, lakini wawe mwili mmoja. Unafikiri kwa nini Mungu akasema, Mungu akawafanya huyu mwanamke na mwanaume wawe pamoja? Hakusema hivyo wawe pamoja, lakini anasema wawe mwili mmoja. Kwa sababu unaweza ukakaa pamoja na mdogo wako nyumbani kwako, unaweza ukakaa pamoja na binamu yako, unaweza ukakaa pamoja na rafiki yako, lakini Mungu ameweka kitu cha ziada. Wawe mwili mmoja. Sio tu wawe pamoja, lakini wawe mwili mmoja. Biblia inatutaka kama kanisa, sisi kama kanisa, haitutaki tuwe mwili mmoja, inatutaka tuwe pamoja, pamoja, tena tuwe na umoja. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Lakini kwenye ndoa yote hayo yamepitilizwa. Umoja umepitiliza, pamoja imepitiliza, lakini ameongeza kitu, wawe mwili mmoja. Yaani kwa maana ya kwamba hawa watu sasa kama vile mwili ulivyo. Yaani macho yanaweza yakaona kile kiti, akili ikatamani kwenda kwenye kile kiti, alafu ikaamua, ubongo ukaamua kwamba ngoja tuende kwenye kile kiti. Alafu una move. Inawezekana mgongo hautaki kile kiti, inawezekana sijui miguu haitaki kile kiti, inawezekana kifua hakitaki kile kiti, lakini kwa sababu ubongo umeamua na miguu imeamua kwenda, vyote vinafuata. Hakuna anayeendaga sokoni afu akaacha masikio yake nyumbani, hayupo.
Kwa sababu masikio yamegoma kwenda sokoni. Haiwezekani. Hutaki kwenda sokoni na kila ulicho nacho utaenda nacho. Ndicho Mungu alichokuwa anamaanisha. Ndicho kitu ambacho Mungu alikuwa anamaanisha. Yaani hawa watu sasa, huyu anapoenda huku hata kama yuko peke yake ana move na mwenzie. Nimewaambatanisha, na ndio maana Mungu akaumba na tendo la ndoa. Kazi ya tendo la ndoa ni kuwaunganisha hawa watu zaidi wawe mwili mmoja. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu amebarikiwa sana. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Watu ambao wako tofauti ili wakae pamoja. Sasa angalia. Upendo hapo una umuhimu gani kwenye hilo eneo? Upendo. Sasa haimaanishi kwamba mwanamke hatakiwi kupenda. Hapa tunazungumza wito mkuu. Hapa tunamaanisha wito mkuu. Kwa mfano tuna semina hapa, alafu tunasema hivi, jamani tumemteua mama fulani pale, yeye ndo atakayefundisha hili somo, lakini tunahitaji tutoe sadaka ili tuwezeshe hiyo semina. Kwa hiyo kutoa sadaka kwa wote ninyi ni wito, lakini kuna mmoja ambaye amepewa zaidi kwamba pamoja na sadaka atakayotoa, lakini bado asimame kuhubiri. Hiyo ndio maana yake. Kwa hawezi kuacha kutoa sadaka kwa sababu ameambiwa ataanzisha wimbo wa kuabudu. Kwamba kwa sababu amesema mimi nitaanzisha wimbo wa kuabudu, nimepona sitoi sadaka. Wakiniuliza kwa nini sijatoa sadaka, nitawaambia si nimeanzisha wimbo, kwani ule wimbo sio sadaka? Mlikuwepo wakati natunga, mlikuwepo wakati natengeneza ile sauti, ni sadaka na yenyewe. Lakini na yeye hatuwezi kumwachia, lazima atoe sadaka. Lakini kitu cha ziada alichopewa ni kwamba anatakiwa aanzishe wimbo au afundishe siku hiyo. The same. Upendo ni kwa wote, mke na mume. Mume lazima awe na upendo, mke lazima awe na upendo. Lakini mwanamume amepewa kitu cha ziada, mwanamke amepewa kingine, lakini hawezi kuacha upendo, kwa sababu hicho cha kwake pia ni lazima akifanye kwa upendo. Tutaona hapa na mwanaume na yeye anavyopenda, anapendaje? Haleluya! Hawezi akapenda asipokuwa na utii naye ndani yake. Hawezi akapenda asipoheshimu. Hawezi. Kwa hiyo Mungu yote haya anayafanya ni kwa sababu upendo kazi yake ni nini? Tunasema upendo sio feeling, sio hisia. Ingawa hisia haikwepeki kwenye ndoa, ingawa hisia haikwepeki kwenye ndoa, lakini upendo unamaanisha nini? Upendo kwenye ndoa unamaanisha hivi: utazame utofauti. Maana ya upendo sasa. Kwa nini Mungu ameweka upendo? Utazame utofauti, udhaifu, ubaya wa mwenzio kwa jicho la upole. Kwa jicho la upole. Hilo ndio maana ya upendo. Utazame udhaifu, utofauti, ubaya alionao mwenzio kwa jicho la upole. Yaani ujiweke wewe kwenye nafasi yake. Hivi mimi ndo ningekuwa yeye, alafu nina mwanaume kama huyu anataka kunitimua, anataka kunifanyia haya, hivi ingekuwaje? Automatically ningejisikia vibaya. Kwa hiyo nitajitahidi tu, kwa sababu hili jambo hata mimi nisingependa litokee upande wangu. Kwa lugha rahisi, upendo katika ndoa maana yake utafute kitu kizuri ndani ya mwenzako ambaye ana madhaifu mengi, ana mabaya mengi, ana mapungufu mengi, yanayoonekana mengine ni ya kawaida, yanayoonekana mengine ni ya makusudi, yanayoonekana mengine yeye mwenyewe ndo amempa nafasi shetani, yanayoonekana yeye ndo amemruhusu shetani. Uyatazame mazuri yaliyoko ndani yake, yaani kwamba pamoja na huu ubaya ninaouona, lakini ninaona kuna zuri moja, mbili, tatu, na nitastiki kwenye hilo zuri alilonalo. Ukiwa na upendo na mke wako, hatutakuona muda mwingi unazungumzia ubaya wake. Hautatumia muda mwingi kuzungumza ugali mbichi aliyopika. Yaani ulipika ugali mbaya, yaani kajifunze kwa wenzio. Hutumii muda mwingi kuzungumzia ugali mbaya. Kama amepika ugali mbaya, lakini kuna kitu kingine amekifanya vizuri, unatumia muda mwingi kusema kitu kizuri.
ili umtie moyo kwenye kile kibaya akiache. Tatizo sisi tunakemea dhambi kwa ukali. Biblia imekataza usiikemee, usitumie ukali kupambana na dhambi, hautaiweza. Najua wengi hawataelewa, wanatumia lile neno Biblia imesema karipia. Unakaripiaje? Yaani wewe unamkuta mtu anatenda dhambi, unasema acha kwa jina Yesu mpumbavu wewe, acha, alafu unafikiri ataacha. Hawezi kuacha. Unataka kumpata mtu yoyote yule ambaye amekosea, amezama kwenye dhambi, ni lazima umvute kwa upendo. Lazima umvute kwa upendo. Haleluya. Na ndivyo wainjilisti wengi wazuri, wakubwa, waanzilishi wa injili duniani wakubwa, hivyo ndivyo walivyohubiri injili. Wako wengine waliongea taratibu kwa upendo, waliwaambia watu Yesu anakupenda, hivyo hivyo ulivyo Yesu anakutaka, anataka urudi pamoja na ubaya wako. Tunajua ulianguka na jana, lakini bado Yesu anakutaka usimame tena. Ndivyo walivyokuwa wanafundisha. Sasa sisi tulioikutia injili njiani, sisi ndio hatari balaa. Tuna hasira na wenye dhambi na sio dhambi. Sema sasa huu upumbavu. Yaani jana umeanguka na leo tena nisikuone hapa kanisani. Nimeona mtumishi mmoja anamfukuza mtu. Kuna mtu amenipigia simu amemfukuza mbele ya watu. Toka! Hivyo hivyo amenitumia na hiyo clip. Toka nisikuone tena hapa, katafute kanisa utakalofanya upumbavu. Toka. Watu wanatetemeka hivi. Jamaa ameondoka kwa aibu. Nini? Kuna kosa amelifanya. Na ameenda kanisani, anajuta huku ndani kwa kosa alilolifanya. Amejuta kweli kweli. Ameenda kanisani, mtumishi amejua kwamba amefanya kosa hili, kamtimua hivyo. Kwa kisingizio ni nini? Wengine waogope wasitende dhambi. Nikasema huyu jamaa hajui dhambi inafanyeje kazi. Yaani ungejua dhambi inafanyeje kazi. Dhambi watu hawaiachi kwa sababu umetishia. Dhambi watu hawaachi kwa sababu umewaambia usitende dhambi, nitakuchapa, nitakufukuza, nitakufukuza. Usifikiri hawatendi. Kuna mtumishi mmoja yeye kwenye kanisa lake anasema ni kanisa la wateule. Yaani kule ndani anasema hataki uchafu wa namna yoyote, na ameweka tangazo. Unataka kuja kusali kwenye kanisa langu, hakikisha kwamba unatakiwa kuwa mtakatifu. Hutaki kuwa mtakatifu, mwisho pale nje, usiingie huku ndani. Kasema hivyo. Kwa nini? Kwa sababu yeye kajipa standard. Yeye ni mtakatifu sana, hakosei. Anaongoza watu ambao na yeye anataka wawe kama yeye. Fuatilia maisha ya watu. Anataka kujua nyumbani unafanya nini. Nitakuja na nyumbani. Na sijui nifuatilie na hiki naangalia na hiki naangalia na hiki. Akija nyumbani anakagua hadi nyumbani, sijui kuna picha ambayo anaona hii haimpi Mungu utukufu, hii ni dhambi. Hataki kabisa vitu kama hivi. Sijui chukua simu za watu nione huku ndani unafanya nini kwenye simu yako. Nikasema hajui dhambi unavyoweza kudeal nayo, hujui. Hujui namna unavyoweza kudeal na dhambi. Huwezi kudeal na dhambi kwa staili ya namna hiyo. Dhambi tunadili nayo kwa upendo, sio kwa ukali. Sasa wengi hiki hawatapenda. Dili na shetani kwa upendo, lakini usidili na dhambi iliyoko ndani ya mtu kwa ukali. Hautamsaidia. Hutamsaidia, nakwambia. Nakwambia hutamsaidia. Nilikuwa na kijana mmoja, tulikuwa tunasali wote fellowship moja. Yule kijana ananiheshimu sana na ananiambia, anasema ninamshukuru Mungu sana alikutumia kuokoa maisha yangu. Yule kijana alikuwa mkorofi afu ameokoka na anampenda Yesu kuliko kawaida. Ila tu yani kakikaa tu namna hii unasikia kanakuja tena, mtumishi, samahani, yani sipendi, lakini tu imetokea hivyo, nimeanguka kwenye dhambi ya uzinzi. Yani sikutaka kabisa, yani basi tu naomba uniombee tu, sijui hata Mungu atanisamee. Nakaa naye, ambia sikiliza, sawa umetenda dhambi, lakini rudi kwa Mungu. Mungu anakuhitaji hivyo hivyo ulivyo. Kweli atanisamee kabisa. Kanaokoka. Kesho nakaona kana moto kweli kweli kanisani, maombi ya moto fire. Pa, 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 pa. Mkienda kwenye maombi kuomba uwanjani, ni anaomba anabiringika hadi sarakasi.
Baada ya wiki anakuja, "Samahani mtumishi, nina shida." Nikioga nikisikia tu hivyo ninajua oho, tayari. "Samahani mtumishi, nina shida. Kuna dada mmoja nilikuwa namuhubiria. Sasa katika kumhubiria kajikuta nimeanguka tena kwenye dhambi ya uzinzi. Yaani sielewi, yani mimi nikoje? Yaani mimi sijui nimelaaniwa." Naanza tena, hujalaaniwa. Yaani huku ndani natamani nimwambie usije tena kesho. Lakini bado huku ndani nasikia no, haiko hivyo. Na kwa sababu huyu mtu anataka msaada, haleluya, anataka msaada. Okay, nakaa naye tena. Amekuja kwangu zaidi ya mara nne. Zaidi ya mara nne. Alafu alikuwa na tatizo moja la athma. Tulikuwa tunasoma eneo fulani lina baridi sana. Alikuwa na tatizo la athma. Akianguka kwenye hizo dhambi anapata pressure. Alafu akipata na hiyo pressure anakuja anapumua kwa tabu. Kama anataka kufa. Unakaa naye, unamsemesha, kaa vizuri na Yesu, hivi na hivi. Zaidi ya mara nne. Ninaposema zaidi ya mara nne, maana yake imepitiliza hiyo mara nne. Maana yake inaweza kafika mara sita, mara tano inafika huko. Nimeenda naye hivyo, nimeenda naye hivyo, tukamaliza pale. Baadaye tunapoondoka akaniletea zawadi, akasema sijui huko ninakoenda nani atakayenisaidia. Nikasema no, tutawasiliana. Nikamuuliza, kwani wewe una mpango wa kuendelea kutenda hiyo dhambi? Anasema hamna, saizi nimeacha. Mungu alikonitoa. Nikwambia tena. Baada ya muda tunaongea kwenye simu, brother, nilivyorudi nyumbani tulikuwa likizo, sasa hapa nyumbani kulikuwa na dada wa kazi. Oho. Tayari. Unajua huyo kijana leo, baadaye tukaendelea naye hivyo, akapata watumishi wengine wakamsaidia. Leo ni mmoja kati ya watumishi wazuri sana mno kuliko kawaida, na amefanikiwa sana. Na ananiambiaga, anasema, brother, usingekuwa wewe, yani sijui. Na mimi naambia, sio mimi bwana, ni Mungu. Anasema ndio, mimi kuna watumishi walinikataa. Waliniona yani mimi nimeshindikana, walinikataa. Sasa huyu mtu nilimuwini vipi? Huyu mtu nilimuwini kwa upendo. Nilimuwini kwa upendo. Sisi tunafikiri ni kitu kizuri, mtu akikosea tu tunakutenga. Kwa sababu Paulo aliandika kwamba atengwe. Soma vizuri maandiko yako. Soma vizuri maandiko yako. Huyo mtu mnapomtenga mnamwacha wapi? Mnampeleka wapi? Akafanye nini huko ambako mmemtenga? Hapo ndipo mmeharibu, mmemtoa nje ya uwepo wa Mungu. Inahitaji kumrudisha kwa upendo. Akiona ule upendo tunaompa, atarudi. Ndivyo ilivyo kwenye ndoa. Ndivyo ilivyo kwenye ndoa. Mungu ametupa upendo. Yaani amempa huyu mwanaume upendo. Lengo ni kwamba ayatazame haya mapungufu ya mke wake. Atazame huu ubaya wa mke wake. Atafute kurectify kwa upendo, sio kwa ukali. Mwanaume ni mkali, lakini hatakiwi kutumia ukali. Hatakiwi kutumia ukali. Hutakiwi kuwa mkali kwa mke wako. Takupa na maandiko. Biblia inatuambia kabisa huyu mwanamke uliye naye ni mrithi pamoja na wewe. Yaani hana chochote alichopungua, kwa sababu Roho Mtakatifu uliye naye ndio huyo huyo, kwa sababu kinachotupa thamani sisi ni Roho Mtakatifu. Na hakunaga Roho Mtakatifu wa kike na Roho Mtakatifu wa kiume, au Roho Mtakatifu anayekaa kwa mwanaume na Roho Mtakatifu anayekaa kwa mwanamke. Ni Roho Mtakatifu yule yule mmoja aliyenipa thamani mimi kama mwanaume ndio huyo huyo aliyempa thamani huyu mwanamke. Yesu alimwaga damu moja, hakumwaga damu kwa ajili ya mwanamke na hakumwaga damu kwa ajili ya mwanamume, alimwaga damu moja kwa wote. Kwa hiyo kama damu ya Yesu imetupa thamani, ilivyonipa thamani mimi ndivyo ilivyompa thamani na mke wangu. Haleluya. Haya mambo ya kudharau mwanamke, kutokumpa hiyo nafasi, yalitoka kwenye Torati. Na kwa sababu Torati iliandikwa na Musa, Torati iliandikwa na Musa. Yako mambo ambayo Musa aliandika kwenye Torati hata sio Mungu aliyesema. Na kwa sababu Musa alikuwa ni kiongozi wa kiroho, lakini pia Musa alikuwa ni kiongozi wa kisiasa, wa serikali.
Kwa alihitaji sheria za kuwaongoza hawa watu kwa Mungu, lakini pia wawe na maadili mema kwenye jamii. Kwa zilikuweko sheria zinazotungwa kwenye jamii. Ndio maana nilikwambia kwenye semina iliyopita, kuachana sio mpango wa Mungu. Mungu kuhusiana na ndoa anasema nachukia mimi kuachana. Kuachana kwa namna yoyote. Aidha ameamua kwenda nyumbani umemfukuza, au yuko humo humo nyumbani mnaishi, mmeamua kutengana, kila mtu anaishi kivyake, mko humo humo ndani, mawasiliano hakuna, ni kuachana tu huko. Kwa sababu kuna taraka za aina nyingi. Kuna taraka za kiserikali ambazo mnaenda kupeana serikalini, lakini sisi wapendwa hatupeanagi talaka serikalini. Sisi taraka zetu ziko rohoni. Mnapeana taraka wapi? Rohoni. Huyu mwanaume anampa taraka mke wake, huyu mwanamke anampa taraka mume wake, huku rohoni, ziko za rohoni. Kwa hiyo Mungu anachukia kuachana. Lakini Musa aliweka hiyo kwenye sheria, lilikuwa ni jambo la kijamii. Na kwa sababu hawa watu walikuwa hawajamuelewa mwanamke, walimuona mwanamke ni msumbufu kuliko kawaida. Ndipo wakaenda wakamweleza Musa, kila mtu anakuja, mke wangu, mke wangu, mke wangu. Ndipo Musa akasema, sasa sikiliza, ili tumalize hiyo sheria, ukiona anakuzingua mrudishe kwao. Yesu anakuja kurectify hiyo. Anasema Mungu aliumba tangu mwanzo mke mmoja mume. Anasema kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu Musa aliruhusu kuachana, lakini sio Mungu. Anasema kwa sababu hiyo kila pando ambalo Mungu hajalipanda litang'olewa. Lipi hilo? Hili mojawapo. Ninasema mke asimwache mume, mume asimwache mke. Akimwacha akae hivyo hivyo bila kuoa, akimwacha akae hivyo hivyo bila kuolewa. Nani ambaye yuko tayari kufanya kitu cha namna hiyo? Ndio maana kuna mwingine anasema kuliko kuachana nikae bila kuolewa au bila kuoa, bora tu nibaki naye hivi hivi, lakini kila mtu awe kivyake. Na ndizo maisha tuliona. Kwa hiyo hatuendi hivyo kwa sababu ya, lakini ni lazima kuwe na upendo wa kuyafanya hayo yote. Sikiliza, sikiliza. Kwenye ndoa mnakutana watu wawili ambao mmetoka kwenye jamii tofauti, jamii ambazo zina malezi tofauti, tumekuwa tofauti, tumefundishwa tofauti. Unajua hapa hakuna mtu anayeweza kukubali kwamba yeye anafanana na watu wa nyumbani kwao. Hawezi kukubali hata siku moja. Lakini tabia zake tunazoziona ndizo zitakazoamua huyu maisha yake yakoje, huko alikotoka kulikuwaje. Kwa lazima tusaidiane kwa staili ya namna hiyo. Hapo ndipo upendo unapoingia na hapo ndipo utii unapoingia. Sasa kutii kwa mwanamke, nitarudi hapo kwenye jamii, utofauti wetu tulionao, lakini niseme pia hii kwa mwanamke sasa, kutii. Kwa Kiingereza tuna maneno mawili. Tuna maneno obedient na neno submission. Utii, yani sisi kwa Kiswahili tuna neno moja tu, utii, to obey na to submit. Kwa Kiingereza ni maneno mawili tofauti. Sisi tuna neno moja tu, tii. Sasa angalia, ukisoma kwenye Biblia, Biblia inaposema mwanamke amtii mume wake, mwanamke amtii mume wake, kwenye tafsiri za Kiingereza hawajatumia neno obey, amuobey mume wake, hawajatumia hilo neno, wametumia submit, asubmit. Kuna tofauti kati ya kusubmit na kuobey, ambayo yote kwa Kiswahili ni neno moja tu, kutii. Haleluya. Sasa hili neno submission, tukianza na neno obey, tukianza na neno obey ambalo bado kwa Kiswahili ni kutii, utii, ina maana hii. Ina maana hii ni kukubali au kufuata amri kama ilivyotolewa na mtu mwenye mamlaka ya juu. Amri haitokagi hata siku moja kwa mtu asiye na mamlaka wa chini. Siku zote amri huwa inatoka kwa mtu aliyeko juu. Ndio maana sisi tunahitaji kuobey, to obey the laws of the country. Tunahitaji kutii sheria za nchi kama inavyosema. Sheria ya nchi ikisema usikatishe hapa, ni usikatishe kwa namna yoyote, hauna excuse.
Hauna sijui mguu ulikuwa mfupi ndio maana nikakatisha. Haipo hiyo. Sheria imesema usikatishe hapa, limeisha, imemaliza. Haijaweka pale sheria kwamba okay, unaweza ukakatisha endapo. Hamna, ni usikatishe, usikatishe, limeisha. Ndio maana kwa Mungu sisi tunahitaji kuobey, tunamuobey Mungu. Mungu anasema usizini. Hakunaga maelezo yoyote kwamba usizini, lakini unaweza ukazini ukiwa na kiu sana. Unaweza ukazini mke wako akikunyima. Unaweza ukazini mume wako akiwa safari, uko peke yako. Hamnaga kitu kama hicho. Usizini, usizini, limeisha. Uheshimu jinsi lilivyo. Sasa mwanamke haambiwi hivyo. Haleluya. Mwanamke haambiwi hivyo. Mwanamke anaambiwa submit to your husband. Submit to your husband. To submit ni nini? Kusubmit ni nini? Ni kitendo cha kuruhusu. Kuruhusu au kupisha jambo la mwingine lipite au lifanikiwe hata kama halileti maana. Kuruhusu jambo la mwenzio lipite au lifanikiwe hata kama halileti maana, hata kama halileti maana kwa wakati huo. Lengo likiwa ni kuruhusu amani itawale, furaha itawale, au utulivu utawale kulingana na mazingira mlionayo. Umeelewa sasa mwanamke? Okay, kwa mfano. Mimi namwambia mke wangu, hiki kitabu rangi yake ni nyekundu. Sasa yeye anavyoona, anaona kabisa hii ni njano. Lakini mimi nimesema, alafu ninamwambia nimesema, nimesema hii ni nyekundu. Sasa huyo mwanamke anatakiwa atii hilo, lakini atii kwa mazingira yapi? Ni hivi, lazima kwanza apime upepo. Hivi kwa mfano nikimbishia nikamwambia la njano, italeta madhara gani? Atakasirika, italeta pressure hii na hii na hii na hii. Kwa hiyo huyu mwanamke anasema sawa baba, hiyo ni njano. Alafu mwanaume anasema ya safi sana, lazima unisikilize ninachosema. Hapa mwanaume anafeel ameheshimiwa, anafeel ameheshimiwa. Na ndiyo maana sasa utaelewa kwa nini Biblia inamtaka mwanamke awe na hekima. Mwanamke asiye na busara, mwanamke asiye na hekima huivunja nyumba yake. Lakini haisemi mwanaume, inasema mwanamke. Kwa nini mwanamke anahitaji hekima? Nilikwambia hivi, hekima kwa Kiingereza tunasema ni technical know how. Yaani ni kile kitendo cha kujua kipi ni kipi na kipi sio kipi. Hiyo ndio maana ya hekima. Kipi ni kipi na kipi sio kipi. Hiyo ndio maana ya hekima. Kipi ni sahihi, kipi sio sahihi. Tunaenda pamoja? Tunaenda pamoja? Tunaenda pamoja? Kwa hiyo mwanaume anaweza akasema kitu na mwanamke akatii bila kujali kwamba huyu mwanaume ni mpumbavu kiasi gani. Lakini anatii pamoja na kwamba anajua kwamba huyu mwanaume ni mpumbavu. Ngoja nikupe mwanamke mmoja mwenye akili kwenye Biblia alifanya hivyo. Unakumbuka ile story ya Daudi? Ameenda kuomba msaada kwa ndugu mmoja aliyekuwa anamtunzia mifugo yake huko porini isikamatwe, wasivamiwe na majambazi. Alafu ameenda kuomba kitu, yule jamaa akamkatalia. Tena kwa makashfa kubwa sana. Daudi akaamua moyoni mwake, akasema sasa sikiliza. Sasa sikiliza. Mimi ninaenda kuua kila kilichoko nyumbani kwake. Alafu mke wake Aliposikia kwamba Daudi anakuja kumaliza kila kitu hapa, angalia yule mwanamke alichofanya. Huyo mnamsoma, si mnamuita nani? Nabali? Eh? Nani? Nabali, si ndio? Eh? Nabali, watu wa Daudi wamekuja kuomba, akasema sitaki wasipewe chochote. Mimi ndio baba mwenye nyumba, nimeamua. Mke yuko pale ndani. Mke yuko pale ndani. Wasipewe chochote, mimi ndo nimeamua. Mimi siwezi kumtunza yeye, mimi siwezi kumlisha yeye, mimi nimeamua hivyo. Alafu Daudi akakasirika, akaamua kwamba sasa ninaenda kuua kila kitu. Zile habari zikamfikia mke wake, anamwambia mume wake, bwana, Daudi anakuja kutuua, tumekosa nini? Hawezi akatuua, mimi ndo nimeamua. Anamwambia wewe sikiliza, nenda ukaongee na Daudi ili mlimalize. Mimi ndo nimesema, hakuna kutoa mguu hapa, hamna mtu kunyankarakata kutoa hapa, tuone huyo Daudi atafanya nini. Unajua mwanamke yule alifanyeje? Yule mwanamke alisema, sawa baba, nimekutii. Kwa nini anasema hivyo? Anataka ile pressure ipite kwa wakati huo. Lakini huyu mwanamke akatoka kwa siri, mume wake hajui, akatoka kwa, amemkubalia mume wake, hakuna mtu anayetoa mguu huku ndani, lakini akatoka kwa siri, akaenda kukutana na Daudi kwa siri. Akamwambia, sikiliza, najua kilichotokea. Watu wako walipokuja, by the way, sikuwaona, ningezunguka hata kwa nyuma, ningeweza kuwapa mlichotaka. Lakini angalia, huyu mume wangu jina lake lilivyo ndivyo na yeye alivyo, na upumbavu unakaa kwenye akili yake. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, huyu mwanamke alijua kabisa mume wake ni mpumbavu, lakini hakuvunja ile ndoa kwa sababu mwanaume wake ni mpumbavu. Alimtii mume wake na upumbavu huo huo. Sasa ukitaka ndoa isikae, ni pale ambapo unagundua mume wako ni mpumbavu, alafu unataka kufight na ule upumbavu wake. Yaani wewe si una hekima, unataka kumuonyesha sitaki upumbavu hapa, tutafanya hivi, sitaki upumbavu hapa. Hiyo ndoa nakwambia haiwezi kukaa. Haiwezi kukaa. Kwa sababu kwanza huyu mwanaume atahisi kudharauliwa. Hata kama ulichomwambia ni cha kweli, atahisi kudharauliwa. Na kitendo cha mwanaume kuishi kudharauliwa, kitu mojawapo ambacho huyu mwanaume anakifanya ni kumsukumia mbali huyu mwanamke. Ni kumsukumia mbali huyu mwanamke. Hata kama wako nyumba moja, anamsukumia mbali. Kwa lazima yote uyafanye kwa hekima. Kwa sababu kila mwanaume ana weak point yake. Ana weak point yake, yani ana mahali ambapo ana udhaifu wake. Hapo ndipo mahali ambapo unaweza ukaingia wewe ukapitishia vitu vyako vikapita na vikafanikiwa na mkawa na amani. Na yanapofanikiwa atakutukuza tu kwamba dada, hongera sana mke wangu, umetumia akili. Lakini ndio huyo aliyekuwa anakuambia marufuku. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ngoja nikupe mfano, labda unaweza ukanielewa. Tumetoka kwenye background tofauti. Mimi na mke wangu tumetoka kwenye mazingira tofauti. Mimi kwetu hakujawahi kuwa na mfanyabiashara. Hakujawahi. Hakujawahi. Yaani kwenye familia yetu, kuanzia baba yangu, mama yangu, hakuwekwa hata mmoja ambaye amewahi kuwa mfanyabiashara au ana idea ya biashara. Baba hajawahi kutoaga idea ya biashara kwamba tufanye biashara fulani. Mama hajawahi, sijawahi tangu nimezaliwa kusikia mama anatoa idea kwamba kuna biashara fulani ifanyike. Sijawahi kusikia. Sijawahi kusikia. Lakini nilikuwa nasikia mama anataka wakalime. Baba yeye alikuwa mfugaji, alikuwa mkulima pia, alikuwa analima kahawa. Ametutumikisha sana kwenye hayo mashamba ya kahawa hayo, tumetumika kweli kweli kuliko kawaida. Lakini sijawahi kusikia hata siku moja habari za biashara. Mke wangu ametoka kwenye jamii ambayo inawafanya biashara. Yaani amezaliwa Amekutana na watu wafanya biashara, sijui bibi yake alikuwa mfanya biashara, alikuwa na duka kubwa sana zamani, kipindi hali mbaya huko, lakini yeye alikuwa tajiri, alikuwa na duka. Mama yake alikuwa mfanya biashara, anapeleka hiki, anauza hiki, anafanya kile, anafanya kile. Mimi sijawahi. Na ndio maana hata nilipokuwa kwenye maisha yangu kabla sijaoa, nilipojaribugi kufanya biashara, biashara zote nilizozifanyaga mimi zilipigwa zote. Hakuna hata moja iliyowahi kusimama. Hamna hata moja, hata kwa bahati mbaya. Nikamwambia watu, nimewahi kuuza vitunguu vikaotea ndani. Nimewahi kuuza mchele, nikawa nachukua ndonya moja napika na kula, kibaba kimoja napika na kula mpaka ukaisha, mtaji wote haupo. Ndo yale maneno sasa unakutana naye mtumishi, unasikia anasema, yani nafanya biashara ila sioni kabisa hela, sioni hela, sioni. Lakini nimesahau nilikuwa nakula kibaba kila nikitamani ubwabwa. Sasa si ule umaskini tena, kitamani ubwabwa, pika. Getoni kwangu nilikuwa na kajiko fulani hivi, kajiko ka umeme ambako nilikuwa nakaficha kwa sababu baba asingeruhusu utumie umeme. Sisi tulikuwa na wakina baba wale ambao ukiingia sebuleni unawasha taa, ukitoka unaenda jikoni, zima hiyo ya sebuleni, nenda jikoni kachukua unachofanya, unaporudi washa taa, zima ya wapi? Akute sasa hiyo taa inawaka. Babangu mimi alikuwa anapiga, hajui anapiga wapi, atasema vyovyote vile anavyojisikia yeye. Sasa hayo ndio mazingira ambayo nimekulia. Kwa nilikuwa na kageto kangu kule na kajiko wako nakaficha. Kule kumepikwa ugali. Mimi leo kwa kweli sasa hapo ugali mmefululiza wiki tatu, ugali, maharage, yale maharage ya kuwekaga maji yale, ongeza maji, ongeza maji mpaka ladha ya maharage inaisha. Unaona sasa hii too much. Kwa hiyo unaenda ghetto kule unaambia nipeni tu maharage. Hawajui unachokifanya. Nachukua kisufuria, pika kibaba kimoja, unapiga kile kibaba kimoja wewe mwenyewe peke yako. Hayo ndio maisha ambayo nimetokea. Hayo ndio maisha ambayo nimetokea. Haya, nakuja kukutana na mtu ambaye yeye kwao walikuwa wanaishi wako wengi, lakini yeye na wadogo zake na ndugu zake walikuwa wanapendana. Huyu anaweza akaenda akatafuta kitu akaleta wakala mule ndani wakafanya hivi. Lakini mimi ndo nimetoka kwenye maisha ya namna hiyo. Nimetoka kwenye maisha ambayo baba akipata hela ni za kwake. Yaani baba akipata hela ni za kwake, mama haoni chochote. Tunasikia mama kila siku analalamika. Ndo nimetoka kwenye mazingira kama hayo, alafu nakutana na mtu kama huyo. Kitu cha kwanza tumeoana, ananiambia tufanye biashara. Namwambia biashara gani? Anasema biashara ya maandazi. Kaambia acha ujinga. Sasa pia nakumbuka niliwahi kufanya biashara ya maandazi, niliwahi. Nikauliza maandazi wanapikaje, wakanionyesha wanavyopika, na mimi nikaenda nikapika, nikanunua unga sijui kilo 3, na mimi nikapika. Watu wakawa hawanunui. Kumbe alikuwa magumu kama ngumi, yani ukilidunda anaweza likadunda ndundu ndundu andazi hilo. Kwa hiyo niliona ni kitu ambacho hakiwezekani na ni ujinga. Sasa unafanyeje kwenye mazingira kama hayo? Unafanyeje kwenye mazingira kama hayo? Yeye anasema tufanye biashara ya maandazi, mimi namwambia no. Okay, sasa angalia hekima. Angalia hekima. Akaniuliza, wewe unafikiri kwamba tunaweza tukafanya biashara gani? Hiyo ndio hekima. Sawa mme wangu, wewe biashara gani? Yeye ameona kwa mazingira tulionayo, tunachoweza kufanya vizuri ni maandazi. Lakini mimi kwa akili yangu, na hii yote ni kule nilikotoka, hatujawahi kuaga na hiyo akili ya biashara, haipo. Ndio maana hata leo yuko hapa, mimi namwambiaga nasema usiniulize ushauri wa biashara kwamba hiki tunaweza tukauza, usiniulize kwa sababu mimi nitakwambia haiwezekani. Hata vyote anavyouza leo aliwahi kuniuliza, nilimwambiaga haviwezekani. Sasa haimaanishi kwamba mimi ni mtu mbaya. Ni mzuri tu nanena na kwa lugha. Na nimeokoka naenda mbinguni. Lakini utamaduni niliotoka nao mimi hauruhusu kitu cha namna hiyo. Na kabisa sasa huyu anaona haya maisha tunaenda kuaibika vibaya mno. Lakini mimi sioni hicho kwamba kutakuwa na kuaibika mahali fulani. Ni kutokana na utamaduni ambao nimetoka. Sasa hapo tunafanyeje? Na tuko kwenye ndoa. Na hapo ndipo ndoa za watu wengi zinapovunjikaga. Ndio pale mwanamke anamwambia, sawa, Mimi nitaenda kufanya. Mume anamwambia ukifanya usiingie humu ndani. Anamwambia zuia uone, nitafanya na nitaingia. Halafu inakuwa hivyo, anaenda anafanya na mwanaume naye anamwacha. Okay, fanya. Ndio hapo wameshaachana. Mwanamke yuko kivyake na mwanaume yuko, wameiadhibu ndoa. Kitu ambacho huyu mwanamke alitakiwa atumie hekima kwenye hilo eneo. Haleluya. Kwa mimi nakupa mifano ambayo inaweza kukusaidia. Maana haya ndio mambo ambayo yapo kwenye ndoa zetu kila siku na ndio yanayoharibu ndoa zetu kuliko kawaida. Okay, akauliza, wewe kwa unataka ufanyeje? Na alikuwa na malengo mazuri tu. Nifanye nishindwe mwenyewe. Lakini sio kunikatalia. Sio kunikatalia, mwache afanye. Kwa sababu sio mwisho wa maisha. Ni kweli kuna kalaki tano. Ni kweli kabisa unaona haka kalaki tano akikaweka pale kataisha. Sometime kaache kaishe ili darasa lisomeke vizuri kwenye hiyo ndoa. Kuliko unaipigania 500,000 alafu unavunja ndoa yako. Hizi hela tuna uwezo wa kuzitafuta. Wewe sio mara ya kwanza kuwa na hela zikaisha. Si imewahi kutokeaga uliwahi kuwa na hela zikaisha, ukawa nazo tena zikaisha, saizi unazo au huna, lakini kuna wakati uliwahi kuwa na hela. Kila mtu hapa ana historia yake kwamba kuna kipindi niliwahi kuwa na hela, nilishikaga hela, ilikuwa 1 2 3. Kwa hiyo hela kama uliwahi kushika zikapotea, ni rahisi sana kuzishika tena. Na hata kama hujawahi kuzishika, wewe kwako ni rahisi zaidi kwa sababu ndio unaingia kwenye ulingo wa kushika hela. Lakini usiharibu ndoa yako, tumia hekima. Haleluya. Mimi nikaona biashara nzuri ni biashara za maduka. Lakini sikujua kwamba biashara za maduka zinataka usimamizi uwepo hapo hapo, kwa sababu faida ya duka ukimweka mtu akawa anapenda kula pipi, alafu kila baada ya dakika 5 anatafuna pipi, anatafuna, hawezi kuona kama kuna hasara. Ila mwisho wa siku utakuja kugundua pipi hazipo na mtaji wa kununulia pipi haupo. Ndio hizo biashara zote tatu zilikufa hivi hivi. Ndipo mke wangu siku moja akaniambia akasema, sasa sikiliza mume wangu, mimi ninachofikiri hapa tufanye biashara ya maandazi. Nikasema no, haiwezekani. Sitaki ujinga huo. Nimewahi kukupa huu ushuhuda, sio mara ya kwanza kusema. Lakini kama ikinibidi kurudia tena na tena, Paulo anasema hakunichoshi mimi, lakini kuna kuimarisha wewe zaidi. Nikakataa kata kata, kwa sababu kwanza niliwaza mambo mengi. Mimi mtumishi. Zimeanza zile heshima heshima, ndio kipindi hicho umepiga kamuujiza mahali fulani. Watu wakikuona, basi fisa mtumishi. Haleluya mtumishi. Na wewe umeshajiweka tayari, hujui kitu lakini tayari umeshaanza kuinua na nini? Mimi mtumishi bwana. Yaani leo mama mtumishi aanze kuuza maandazi. Bora lingekuwa duka. Maandazi. Jina lenyewe maandazi, andazi. Na huko mtaani ninayaona maandazi jinsi ya watu yalivyo huko mtaani. Alafu na mimi niingie kwenye hiyo nani ya kuingia kwanza kupambana na maandazi. Nikasema no, haiwezekani. Unajua siku moja akaniambia akasema tu, unajua nimeona tu ninunue tu kidogo nijaribishe tu. Sio kwamba niko serious, yani nijaribu tu kidogo tu, wala hatahangaika nitaweka hapo nje. Sio shida, alafu tutaona. Nikamwambia usifanye hivyo. Akasema tujaribu tu, ngoja kwanza niweke hivi. Sasa lile mimi halikuja kwa hasira kwamba hajanitii nilichosema, lakini ndani yangu na mimi nilifurahi kwamba mwache afanye, ashindwe ili na yeye ajifunze. Kwa sababu si tayari ameshanionyesha mimi nimeprove failure, nimeshindwa, na yeye ashindwe. Hii ndio tabia ya watu maskini. Tabia ya watu maskini huwa hapendi mwingine afanikiwe. Yaani maskini ni wale ambao huwa wanapenda kuona akikosa yeye wakose. Na hizo ndio tabia za uchawi. Ndio maana umaskini na uchawi ni ndugu. Yaani umaskini na uchawi ni ndugu. Ndio maana nilikupaga hapa mfano nikakueleza nikasema wachawi wengi tunaowasingizia huko mtaani ni wachawi, wengi ni maskini. Kwa sababu umaskini na uchawi ni nini? Ni ndugu. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa uvichukie, uchukie umaskini kama unavyouchukia uchawi. Na kwa sababu usipouchukia umaskini kama unavyouchukia uchawi, sasa hivi na wewe wataanza kukuita mchawi. Tena si una Yesu wewe? Utaombea ka kitu katakaa vizuri, watasema mchawi. Kwa nini? Kwa sababu huna hela Lakini Yesu amekusaidia kufanya kitu fulani mahali fulani. Kwa lazima hivi vitu vyote viende pamoja. Ndani yako uamue. Na ndio maana lazima mtengeneze ndoa yenu ikae sawa sawa. Hakunaga watu ambao wanakuwa matajiri kwenye ndoa waliotengana. Mwanaume yuko peke yake, mwanamke yuko peke yake. Hakunaga watu wanaokuaga matajiri hata siku moja. Kwa nini? Kwa sababu wenyewe wawili hawa, huyu anamroga huyu. Kwa sababu uchawi sio lazima ndumba kwa maneno. Kwa mimi nilikuwa mchawi kwa mke wangu, kwa sababu nilikuwa natamani na yeye ashindwe kwenye hayo maandazi, ili niseme ehe, asikie sikia la mkuu. Akaweka siku ya kwanza pale. Sasa sikujuaga kwamba biashara inataka uvumilivu. Sikujua kwamba biashara inataka uvumilivu. Ukiwa na moyo mwepesi kwenye biashara unafunga ndani ya siku mbili. Ndio maana mimi namuappreciate sana mfanyabiashara aliyeko hapa. Wewe ni hatari sana. Mfanyabiashara ana moyo mgumu, sio mfanyakazi. Kwa hata kama upo hapa wewe ni mfanyakazi, fanya kitu kingine. Nenda ukalime, kafungue biashara, usitegemee mshahara. Kutegemea mshahara ni umaskini, hasa kwa wewe uliyeokoka. Usitegemee mshahara. Mshahara ni kazi ya utumwa. Mbona sasa kama mnaangalia kama mnioni vile? Ni kazi ya utumwa. Fanya kitu kingine, kwa sababu hakuna namna utakuwa tajiri kwa kutegemea mshahara. Niamini mimi ninachokuambia. Yaani hata kama mshahara kakipanda, huwezi kuwa tajiri kwa mshahara. Utakachokuwa unasubiri kwa hamu sana ni pension. Na pension haijawekwa ili kumfanya mtu awe tajiri. Ndio maana tafuta mtu yoyote aliyekuwa mfanyakazi ameshindwa kuwa tajiri kipindi chake akiwa mfanyakazi, anapewa kwa mkupuo milioni 100, uone kama atakuwa tajiri. Hawawagi matajiri. Niamini mimi ninachosema. Ni huyu mfanyabiashara ni mjasiri, haogopi kupoteza. Anaenda kununua, kujumua maparachichi, yani haogopi huku ndani, kwa sababu lazima mawazo yanakuja. Wasiponunua je, si yataoza, hela yako itapotea. Wasiponunua je? Mfanyabiashara hajuagi kitu hicho, yeye ataenda kuchukua. Wananunua hawanunui, ataenda kuchukua. Hata yakioza atawapa nguruwe, atanungunika, anaenda tena, hakomi. Mimi ndo maana nakusalute sana mfanyabiashara, na ninatamani tuwe na wafanyabiashara wengi, na kwa sababu hao pia akiwa mtoaji wa sadaka ni watoaji wazuri sana wa sadaka, kwa sababu kila siku ana uwezo wa kutengeneza faida. Sasa mfanyakazi sasa tusubiri mpaka siku 30 zipite, si tutakufa njaa watumishi. Lakini mfanyabiashara kila siku anatengeneza nini? Faida. Tutapata fungu la 10 huko, tutaishi maisha ya watumishi. Jamani, muwe wafanyabiashara, muwe wakulima, fanyeni hizo shughuli mpate hela, ufalme wa Mungu ujengwe. Nikasema okay, siku ya kwanza yakarudi mfanyabiashara huyo sasa, yakarudi. Yaliporudi nikasema oh, thank you Jesus. Sio kila anayemshukuru Mungu ni anamshukuru kwa sababu Mungu amefanya matendo makuu. Mwingine anamshukuru kwa sababu mwingine ameharibikiwa. Kwa ndo mimi sasa nikasema thank you Jesus. Mimi si ndo nilikuwa mchawi? Alafu tuko kwenye ndoa. Umeelewa hiki kitu najaribu kukuambia? Unaamini hawa watu wanaweza wakafanikiwa wakiwa na akili za namna hiyo? Huyu anamuonea wivu mke wake, mke anamuonea wivu mume wake, watafanikiwa? Ndio maana ili kusiwepo na wivu, kusiwepo na hicho kiburi, ndio maana lazima kuwepo na check and balance. Lazima huyu mwanaume akae kwenye wito wake wa upendo. Yaani kumbe mimi nilichotakiwa kufanya, hii shule nikuja kuipata baadaye sana, kwamba kumbe nilichotakiwa kufanya, nilitakiwa nimchukue mke wangu kwa upendo, bila kujali amepata hasara, nimchukue kwa upendo, nisianze kusema ehe, sikusema, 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 ili kumuumiza moyo. Sisi tunaenda sawa sawa. Lakini kesho tena akasema haina shida, unajua kuna wateja hivi na hivi na hivi watakuja. Kesho tena akaweka, akawa amenunua nunua mandazi, kandoka kaisha, hivyo hivyo akaanza, akaendelea, akaendelea, akaendelea. Alafu akiuza anakuja kuniletea mimi, tumeuza 70,000 hii hapa. Tufanyie nini? Hapa nakuwa mwepesi kupanga.
Baadaye na mimi nikamwambia okay, mke wangu, nikaanza kumtia moyo. Lakini bahati nzuri nilishtuka mapema. Nikaanza kumtia moyo kwamba mke wangu pika maandazi, na mimi nikawa namsaidia kwenda huko kukanda, kukata maandazi, yeye akiwa huku mimi nakata, unakata kipimo hiki, nikawa nakata, napika mule, ugeuzage, nageuza, mambo yakawa mazuri. Sasa akaniambia akasema, mme wangu, ndio ile ile ninayokuambia. Akaniambia akasema, mme wangu, naona Mungu ananiambia hii kazi tunatakiwa tuache. Nikamuuliza kwa nini? Akasema, ninaona hii kazi inakufanya wewe ukose muda wa kukaa na Mungu. Kwa sababu nilikuwa nakuona huko nyuma ulikuwa unasoma neno, ulikuwa unakaa unaomba, lakini saa hizi huna huo muda. Saa 12 umeamka kwenye maandazi. Saa 4, kwa sababu tulikuwa tunapika, alipata tenda moja kusambaza maandazi jeshini. Kwa hiyo tukawa tunapika maandazi ya kwenda jeshini, tukawa tunapika maandazi ya kuuza pale mtaani, hadi wengine wakawa wanatuonea wivu, ni wapendwa, lakini wanatuonea wivu, wamekasirika, kwa nini mnauza maandazi? Ndio huyo sasa umwambie uniombee, alafu uamini kwamba ataenda kukuombea. Thubutu. Baadaye nikamwambia nikasema, unasemaje? Nikasema acha ujinga. Hiki ndio kitu pekee kinachotupa hela. Nimeona kwenye huduma tukialikwaga huwa tunaagwa tunasema Mungu awe pamoja nanyi. Natoka huko hamna chakula nyumbani, hamna chochote, mmemaliza semina ya siku 8. Alafu kwa mikwara kabisa unasikia tuna zawadi kwa mtumishi ili mnapoenda mwende mkiwa wazito. Nasema du, asante Yesu. Huku mawazo yanakuja, da, labda na kodi hapo nitapunguzapo, na lile deni nitalipa. Alafu unashangaa wanakuja, wa mama ile nani kwa mtumishi, wanakuja na vigelegele na zawadi ya kitenge, wamemfunika mama kitenge, mnarudi na kitenge ila chakula hamna. Nikasema sasa haya nimeyaona, at least hiki kinatupa hata nauli tukienda kwenye huduma. Akaniambia no, sio hivyo. Nikamwambia haiwezekani, tutaendelea. Akanitii. Unaelewa kitu nakwambia eh? Akanitii, lakini alijua hili jambo haliendi mbali. Ndio hiyo hekima ninayokuambia. Alijua kabisa kwamba aka kajamaa ni kapumbavu kwa saizi. Lakini nikikaambia kwamba wewe acha upumbavu, hii ndoa itafanyaje? Hii unaimeza wewe mwenyewe. Unajua kabisa kama yule kama Abigaili. Abigaili alijua kabisa kwamba Nabali ni mpumbavu. Lakini alilificha hilo, akaenda kutoa kwa Daudi. Akasema, Daudi sikiliza, sasa je, utaenda kuua mpumbavu kweli? Huyu si mpumbavu tu, achana naye. Daudi naye akaangalia akasema, ah, kweli, afu jamaa ameoa mke mrembo. Hii ni jamaa, okay, ipo siku Bwana atafanya njia. Akageuza. Baadaye akasikia bwana yule jamaa aliposikia kwamba unakuja umeghairi, amekufa kwa pressure. What? Amekufa kwa? Akasema asante Yesu umenilipia kisasi. Sasa yule mwanamke yupo. Sasa yule mwanamke ana akili. Kama aliweza kuishi na mpumbavu hivyo, mimi mwenye akili si tutafanya mambo mengi hapa huyu. Kwa hiyo akaenda akatuma watu wamchukue, akamuoa Abigaili. Ndivyo maisha yanavyotaka. Unajua lile biashara yetu ilikufa baada ya muda, kuna kitu tu kilitokea, ile biashara ikashindikana. Ikashindikana live kabisa. Live kabisa. Kwa kuna vitu vingine alikuwa anataka kufanya. Unajua alikuwa ananiambia, okay, ngoja tu basi nijaribu. Basi tu nipe nafasi nitafanya mimi. Sikusumbui, yani wewe sikugusi kabisa. Aliniambia hivyo. Alikuwa anataka kulima shamba. Mimi kwetu tumelimaga, nimelima mimi nyumbani tumelima, nimechoka, sipendi mimi kulima. Alafu ndo ananiambia tena tuanze habari za mashamba. Nikamwambia tufanye kitu kingine. Mimi habari za kulima, unaenda unalima mahindi eka moja unapata gunia 15, alafu unaziuza 400,000, umetumia 700,000. Mimi sitaki huo ujinga. Akaniambia okay, sikusumbui kabisa mume wangu. Yaani sikusumbui. Wewe niruhusu tu mimi nifanye. Yaani sikusumbui kabisa, sikugusi wala sikuombi chochote. Akasema okay fine, nenda kafanye. Kaenda kafanya mwaka wa kwanza kadorora, mwaka wa pili kadorora, mwaka wa tatu mambo yakawa mazuri. Eka moja anavuna gunia 30, alafu mwaka huo bei ilikuwa nzuri. Kwa nini nisiingie kwa nguvu zote? Nikasema tunalima eka 5 mke wangu, 5.
Kwa alifanya hayo maybe, sijui, lakini sijui, siwezi kumsemea na siwezi kumsifia sana hivyo, sijui. Either aliongozwa tu na Roho Mtakatifu au aliijua hii kanuni vizuri, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa sifundishi ndoa. Aliijua hii kanuni kwamba tunatoka kwenye background tofauti kabisa kabisa kabisa. Kuna wengine unaoana na mwenzako, yeye kwao walipokuwa wanakuwa, akipata shilingi dala ya kununua andazi, mwenzake kwenye nyumba umo umo kwenye familia, mdogo wake au kaka yake au nani yake, akimuomba lile andazi analiweka mdomoni, hapo analitoa, ehe, nikukatie. Yule anasema basi bwana, afu kanaendelea kula. Uchoyo tu. Sasa unaoana na mtu ambaye ametoka kwenye mazingira kama hayo, alafu unategemea kwamba akipata hela atakuwa anakuambia oh, wife, nimepata 500,000. Haiwezekani. Mpaka umbadilishe huyo mtu akae sawasawa, itachukua time. Ni lazima ujue hilo kwamba okay, itachukua time. Kwa hiyo pamoja na kwamba yuko hivyo anaficha ficha hela zake, lakini itachukua time. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini pia kwenye mazingira kama haya, kwenye jamii zetu tumejifunza kupenda tofauti. Tumejifunza kupenda tofauti, hatufanani. Hatufanani namna ya kupenda. Yaani kuna jamii ambazo wenyewe ili baba ajulikane kwamba anampenda mke wake ni pale ambapo chakula kinakuwepo nyumbani. Kwa hiyo mwanamke akizingua tu kidogo unasikia ehe, chakula nyumbani kipo hakipo? Kipo. Sasa unahangaika nini? Yaani yeye kwake kwamba mwanamke nimempenda ni chakula nimekileta nyumbani. Yaani na yeye ndio hivyo anatafsiri. Sasa ndio unaoana na mtu wa namna hiyo, anakuoa mtu wa namna hiyo ambaye yeye akinunua chakula nyumbani ndio anaamini kwamba amekuonyesha upendo wote na anataka utete.